Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani akutana na wabunge wiki hii kupata mwafaka juu ya mipango yake ya kufufua uchumi. Magavana na wabunge wa majimbo ya Ituri na Kivu Kaskazini DRC waachia madaraka kuwapisha askari jeshi. Mapigano yamezuka tena leo kati ya polisi wa Israel na waumini wa Kipalestina karibu na msikiti wa Al-Aqsa. Ni matumaini yangu umekuwa na weekend tulivu. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe, niko tayari kukuarifu yanayojiri ulimwenguni. Kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya. Tunaanza na taarifa hapa Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden atakutana na wabunge wiki hii kupata mwafaka juu ya mipango yake ya kufufua uchumi ambayo inajumuisha matumizi kwa miundombinu, huduma kwa watoto na elimu. Mazungumzo yamekuja wakati Marekani imeripoti udhaifu ulioko kuliko ilivyotarajiwa katika uajiri. Hadija Riami anasoma ripoti ya Michelle Quinn.
Huku idadi ya walio na ajira Marekani ikionyesha kwamba uchumi una njia ndefu ya kwenda katika kufufuka kutokana na janga la virusi vya korona, Rais Biden atashauriana na wabunge wiki hii kushinikiza kupitishwa kwa mpango wa matumizi wa zaidi ya dola trilioni 4 kwa ajili ya maeneo mawili, miundombinu na familia. Wizara ya Kazi Marekani inasema kiwango cha ukosefu wa ajira kimepanda mpaka asilimia 6.1 mwezi Aprili, ikiwa juu kidogo kutoka asilimia 6. Waajiri wa Marekani wameongeza nafasi za ajira 266,000 mwezi Aprili kwa mujibu wa maafisa wa kazi, ikiwa ni wachache zaidi kuliko milioni 1, kiwango ambacho kilitarajiwa na wachambuzi. Biden alitetea juhudi za utawala wake na mpango mkubwa wa kufufua uchumi ambao ulipitishwa mwezi Machi bila uungaji mkono wa Republican.
It was designed to help us over the course of a year.
Uliandaliwa kutusaidia katika kipindi cha mwaka mmoja na sio siku 60, mwaka mzima. Hatujafikiria baada ya siku 50 au 60 za kwanza kwamba kila kitu kitakuwa kizuri.
Kwa nini ufufuaji katika nafasi za ajira nchini Marekani umekuwa kwa kasi ya polepole? Kuna kuto kukubaliana sana. Baadhi ya wataalamu wanaelezea vikwazo kwa watu wanaorejea kazini kama vile fursa ndogo ya huduma za kuangalia watoto na shule hazijafunguliwa kikamilifu. Hii imewapiga zaidi wanawake. Baadhi ya Warepublican wanadai kwamba kupanua malipo ya wasio na ajira ni ukarimu usio kifani na unavunja moyo kwa watu ambao wanarejea kazini.
Paying unemployment benefits.
Kulipa mafao kwa wasio na ajira ambayo ni zaidi kuliko mtu anayefanya kazi haionyeshi mazingira mazuri kwa mtu kurejea kazini.
Lakini baadhi ya vikundi vinavyopendelea maendeleo vinasema tatizo ni kwamba mishahara ni midogo mno kwa kazi nyingi.
Wages are so low.
Mishahara ni midogo mno kwa wakati huu. Tunahitaji kuzungumza kuhusu ukweli kwamba watu watarejea kazini kama kuna mishahara ya daraja la wafanyakazi, kama kuna mishahara ya watu kuishi.
Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen amesema wiki iliyopita kwamba anaamini Marekani itafikia kiwango kamili cha ajira mwaka ujao na kwamba idadi inaonyesha kuwa hatujafika mwisho. Biden anasema kuwa ukuaji dhaifu wa nafasi za ajira ni jambo la haraka sana katika kupitisha mipango ya matumizi kwa miundombinu pamoja na familia, kama vile kupanua wigo wa ahueni ya kodi ya mtoto. Mipango yote inataka ongezeko la kodi kwa Wamarekani tajiri na mashirika, ambapo Republican wengi wanapinga hilo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Maafisa wa White House wanafanya kazi kwa karibu na maafisa wa kampuni ya bomba la mafuta la Colonial Pipeline ili kuiwezesha kurejea katika operesheni zake baada ya shambulio la mtandao uliolazimisha kampuni hiyo kufunga usafirishaji mafuta kwa majimbo ya mashariki ya Marekani yenye wakazi wengi. Shambulio hilo ni mojawapo ya njama kubwa ya udukuzi ulioripotiwa na umesababisha kuwepo kwa wito kwa wabunge wa Marekani kuimarisha sheria za kulinda miundombinu nyeti ya nishati Marekani dhidi ya udukuzi. Waziri wa biashara Gina Raimondo amesema kipaumbele kikubwa cha utawala wa Biden ni kutengeneza bomba hilo. Serikali inafanya kazi ili kuepusha kutokea upungufu mkubwa wa mafuta kwa kuisaidia kampuni ya Colonial kurudi tena kufanya kazi zake kwa haraka iwezekanavyo.
Jana Jumapili, kampuni ya Colonial ilisema kwamba mabomba yake matano makubwa na muhimu ya kusafirisha mafuta yamefungwa, lakini mabomba madogo kati ya vituo mbalimbali yanafanya kazi. Colonial husafirisha takriban mapipa milioni 2.5 kwa siku ya petroli na mafuta mengine kutoka viwanda vya kusafisha mafuta katika kanda ya Atlantiki hadi miji ya mashariki kusini mwa nchi. Na tukitokea hapo tuelekee DRC ambapo nchini humo magavana waliochaguliwa pamoja na wabunge wa majimbo mawili ya Ituri na Kivu Kaskazini wamekubali kuachia madaraka na kuapisha wanajeshi ambao kuanzia sasa wataongoza maeneo yenye machafuko na kuyasaka makundi ya waasi ambayo yamekuwa yakifanya mauaji ya mara kwa mara. Nampisha Austere Malivika ana taarifa zaidi kutoka Goma.
Aliyekuwa gavana wa Kivu Kaskazini Nzanzu Kasivita ameunga mkono uamuzi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kuweka uongozi wa kijeshi Ituri na Kivu Kaskazini kutokana na kukosekana kwa usalama kwa muda mrefu, huku mauaji ya mara kwa mara yanayofanywa na waasi yakiwa yanaendelea katika majimbo haya mawili, Kivu Kaskazini na Ituri.
Lakini governor mwenye atakuwa hapa, yeye atakuwa jeshi, atakuwa na mamlaka yote ya kufanya hiyo tunaita uchunguzi. Akakuwa na mashaka kwako, nyumba yako, atakuja kuingia kwa nyumba yako bila kulomba ruhusa, na ndio hivyo itakuwa.
Wabunge, mawaziri, magavana wa majimbo haya mawili wamepewa likizo ya kubaki nyumbani hadi hapo usalama utakaporudi. Alexi Bahunga, mbunge wa Kivu Kaskazini kutoka Masisi.
Nadhani hatua hiyo ni halisi. Hatukuchaguliwa na population ili tuende tubaki wanabunge na population kwetu ikisumbuka. Population ituchagua ili tuende tulete usalama, tukontribue pembeni ya wakubwa wa jimbo na rais kuweza kuleta usalama. Kama hatua hii ambayo imechukuliwa na rais itaweza kweli kuleta usalama, sisi kweli tunaitika na tunaiunga mkono, kwani imekuwa zaidi ya miaka 25 huku mashariki ya DRC watu wamesumbuka sana, vikundi vya wanamgambo ambao wanazorotesha usalama vimekuwa vingi sana, majeshi yani wa ofisa wamoja wameingia katika mambo ya madini, katika biashara. Inaonekana Kongo yetu inakuwa kama vile yalala.
Hata hivyo, hatua hii imepingwa na vijana wa kundi la wanaharakati la Lucha wakisema ni hatua inayonyamazisha maandamano, mashirika ya kutetea haki za binadamu pamoja na mashirika ya kiraia.
Sisi kama Lucha na pia population yote ya Nord Kivu tunaoga ya kwanza ni kuona ya kwamba sauti zetu zitaweza kufungwa, hizo haki zetu za kusema, za kuandamana zitaweza kufungwa, kwa sababu hiyo etat de siege wanasema ya kwamba watu hawastahili kufanya mambo kama na yale, ijapokuwa hizo ni haki ambazo na communauté internationale inajua. Sisi tutaweza kujiexprimer na tutaweza kusema yote ambayo haiko vizuri, kwa sababu hatutaitika waue watu wetu kisha tushindwe kusema.
Maelfu ya watu wamepoteza maisha yao Kivu Kaskazini na Ituri kutokana na mashambulizi ya waasi wanaozaniwa kuwa ni kundi la ADF, huku juhudi za usalama zinazofanywa na jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO zikilalamikiwa na wananchi. Wiki iliyopita mkutano wa usalama ukishirikisha mataifa jirani ulifanyika Goma, ambapo uliangazia zaidi matatizo ya usalama yanayoendelea eneo hili. Jeshi limeomba ushirikiano wa wananchi katika kukabiliana na waasi katika maeneo haya. Kwa jumla, wananchi hapa Kivu Kaskazini wameomba gavana mpya ambaye ni mwanajeshi kuweza kuhudumisha usalama ambao umepotea kwa muda mrefu. Na hapa ni nyuma yangu ni askari jeshi ambao wote sasa hivi ndio wamechukua madaraka katika mkoa wa Ituri pamoja na Kivu Kaskazini. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Shukrani Austere Malivika kwa taarifa hiyo, na bila shaka utaendelea kufuatilia harakati hizo za mabadiliko. Na wakati hayo yanajiri DRC, huko Kenya mabadiliko ya hali ya hewa yanatarajiwa kuharibu uzalishaji wa chai nchini humo, wakati muuzaji mkubwa wa zao hilo nje ya nchi anakabiliwa na ongezeko la hali ya joto, mvua zisizo za kawaida na vimelea vipya vya wadudu waharibifu. Hiyo ni kwa mujibu wa uchambuzi wa utafiti uliotolewa leo. Chai ni kinywaji kinachotumika sana duniani baada ya maji, na kuvuruga ugavi wake katika taifa la Afrika Mashariki unabashiriwa kuleta matokeo duniani.
Ripoti iliyotolewa na shirika la Charity Christian Aid umeonyesha vitisho kadhaa vinavyokabili Kenya katika zao lake la chai pamoja na hatari nyingine inayoweza kukabili nchi nyingine wakati wa hali ya hewa inabadilika na kuwa ya joto. Ikitoa mfano wa ripoti iliyotolewa ambayo inasema kuna tishio mara 4 ya kuongezeka kwa joto, mvua zisizo za kawaida, ukame na vimelea vipya vya wadudu vinatabiriwa kuharibu asilimia 26.2 ya maeneo bora ya chai ifikapo mwaka 2050. Hali hiyo ya mabadiliko ya hali ya hewa inaweza kupunguza hali ya ukuaji kwa karibu asilimia 40 katika kipindi hicho.
Mawakili wanaomwakilisha mshukiwa wa ufadhili wa mauaji ya kimbari ya mwaka wa 1994 nchini Rwanda wameomba mashtaka dhidi yake yaondolewe kwa madai kwamba hayuko katika hali nzuri kiafya kuendelea na kesi hiyo. Félicien Kabuga mwenye umri wa miaka 84 alikamatwa mwaka jana nchini Ufaransa na anazuiliwa mjini The Hague, Uholanzi, akisubiri kesi kuendeshwa katika mahakama iliyo nchini Tanzania inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Kulingana na nyaraka za mahakama zilizoonekana na shirika la habari la AFP, wakili wa Kabuga anasema kwamba kuendelea kwa kesi hiyo kwa sasa ni ukiukaji mkubwa wa haki zake. Serikali ya Algeria imetangaza kwamba maandamano ya kila wiki yatazuiliwa ikiwa wahusika hawatakuwa na kibali cha kufanya hivyo. Maandamano makubwa ya kila Ijumaa yalianza mnamo Februari mwaka 2019 na yalisaidia kumwondoa mamlakani rais wa muda mrefu Abdulaziz Bouteflika ambaye alikuwa akiwania muhula wa tano uongozini. Katika taarifa, waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo amewashutumu waandamanaji kwa kusababisha kero kwa idadi kubwa ya watu. Taarifa hiyo ilieleza waandamanaji lazima sasa watoe maelezo yao ya kibinafsi na pia ratiba ya maandamano, itikadi na nyakati wanazotaka kufanya maandamano yao. Wizara hiyo imeonya kwamba kutofuata sheria kutafanya maandamano hayo kuwa haramu. Waandamanaji wamekuwa wakishinikiza kukomeshwa kwa visa vya ufisadi na kuondolewa madarakani kwa viongozi wanaohusishwa na kashfa mbalimbali. Wito umeendelea kutolewa kwa Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ya kufunga shughuli katika nchi yake ambayo ni ya pili kwa wingi wa watu duniani, huku maambukizi ya virusi vya korona na vifo vinavyotokana na ugonjwa wa COVID-19 vikiripotiwa kuongezeka nusura vivunje rekodi leo Jumatatu. Maambukizi mapya 366,161 na vifo 3,754 viliripotiwa na Wizara ya Afya, hali ambayo imepandisha idadi ya maambukizi nchini humo hadi milioni 22.6 na vifo 246,116, wakati hospitali nyingi zimepungukiwa na oksijeni na vitanda na kufurika kwa vyumba vya kuhifadhia maiti. Na rais wa Afghanistan Ashraf Ghani ametangaza siku moja ya maombolezo ya kitaifa hapo kesho baada ya wasichana wengi kuuawa wakati shule ya upili ililengwa katika shambulio kubwa zaidi nchini humo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Siku hiyo ya maombolezo itawaenzi waathiriwa wa shambulio la Jumamosi mjini Kabul ambalo lilisababisha vifo vya zaidi ya watu 50 na shambulizi lingine la bomu la kwenye gari lililotokea Ijumaa katika mkoa wa Logar ambalo lilijumuisha wanafunzi wa vyuo vikuu. Taliban leo Jumatatu wametangaza kusitisha mapigano kwa siku tatu kote Afghanistan kwa heshima ya sikukuu ya Eid al-Fitri, siku mbili tu baada ya kushutumiwa kutekeleza mashambulizi hayo. Wizara ya mambo ya ndani iliripoti leo Jumatatu kwamba watu wasiopungua 11 waliuawa katika matukio tofauti ndani ya saa chache kabla ya tangazo la Taliban, na bomu lilipiga basi katika jimbo la Zabul.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu, na katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za michezo. Si mwingine Idi Ligongo yuko anajiandaa kipekua pekua kuangalia yale yanayojiri katika viwanja vya michezo, na atakuja hapa kutuarifu yanayojitokeza huko. Tutarejea.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mlipuaji bomu wa kujitoa muhanga ameua maafisa 6 wa polisi mbele ya kituo cha polisi kwenye mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, Jumapili usiku, polisi imesema, katika shambulizi linalodaiwa kufanywa na kundi la Al-Shabaab. Polisi 6 akiwemo kamanda wa wilaya wa Waberi wamethibitishwa kuwa wamekufa na 6 wengine wamejeruhiwa na mlipuko wa bomu la kujitoa mhanga. Msemaji wa polisi Meja Sadik Aden Aldodishe ameuambia mkutano wa waandishi wa habari. Al-Shabaab imedai kuhusika na shambulizi hilo, lakini wamesema wameua maafisa wa polisi 5. Lengo letu lilikuwa kuua makamanda wa polisi na tumeua maafisa 5 wa polisi, akiwemo kamanda mmoja wa kituo cha polisi cha Waberi. Abdisasis Abud Musab, msemaji wa operesheni za Al-Shabaab, ameliambia shirika la habari la Reuters hivi leo. Waasi wa Al-Shabaab umeanza tangu mwaka 2008 ukitaka kuipindua serikali ya Somalia inayoungwa mkono kimataifa na kusimika utawala wake unaofuata sheria za Kiislamu maarufu kama Sharia. Wanafanya mashambulizi ya mara kwa mara kwa kutumia mabomu na bunduki katika mji wa Mogadishu na kwingineko nchini Somalia. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya walinda amani 100 wa zamani kutoka Ethiopia wameomba ulinzi wa kimataifa na hifadhi nchini Sudan. Walikuwa ni sehemu ya tume ya UN iliyofungwa hivi karibuni huko Darfur. Hii inakuja wakati ambapo walinda amani wengine wa Umoja wa Mataifa kutoka mkoa mwenye mzozo wa Tigray wamekataa kurejea Ethiopia wakiogopa mateso. Kuna wasiwasi unaoongezeka kufuatia tuhuma za ukatili uliofanywa katika kipindi cha miezi 6 ya mzozo kwenye mkoa wa Tigray. Umoja wa Mataifa umesema badala ya kurejea nyumbani wakati tume hiyo ilipomaliza shughuli zake huko Darfur, takriban walinda amani 120 wa Ethiopia waliomba hifadhi nchini Sudan. Kuna uwezekano wa hatua hii kuhusishwa na mivutano ya kikabila ambayo imekuwa mikubwa Ethiopia na kusababisha mzozo katika mkoa wa kaskazini wa Tigray. Mwezi Februari, Sudan Kusini, kundi jingine la walinda amani wa Ethiopia wanaotoka Tigray walikataa kurejea nyumbani wakisema kuwa wanahofia mateso. Kumekuwa na ripoti nyingi za ukiukwaji wa haki za binadamu wakati wa kipindi cha miezi 6 ya mzozo. Na katika taarifa nyingine, maafisa wa Palestina na Israel wamelaani kuongezeka kwa ghasia kwenye uwanja wa msikiti wa Al-Aqsa na kwenye mitaa ya Jerusalem Mashariki, huku kila upande ukilaumu mwingine kwa kusababisha ghasia hizo. Wakati huo huo, Wapalestina na Waisrael wameandamana hii leo kuadhimisha siku ya Jerusalem au siku ya Al-Quds, wakati mji huo ulipotekwa na kukaliwa na Israel wakati wa vita vya siku 6 vya mwaka 1967. Haya yakiendelea, watu 300 wanaripotiwa kujeruhiwa hii leo peke yake kutokana na mapambano kati ya polisi na waandamanaji. Abdu Shakur Abod anatusimulia zaidi juu ya mvutano uliopo huko Jerusalem.
Kwa karibu mwezi mmoja sasa, mnamo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Wapalestina wamekuwa wakipambana wakati wa usiku na polisi wa Israel kwenye uwanja wa Al-Aqsa kulalamika dhidi ya hatua kali zilizowekwa na polisi kuingia msikitini humo kutokana na juhudi za kupambana na COVID-19.
Ghasia zimezidi mnamo siku za hivi karibuni, na maafisa wa afya wa Palestina na chama cha Hilali Nyekundu wanasema karibu watu 500 wamejeruhiwa mnamo wiki iliyopita, wengi wakiwa na majeraha ya risasi za mpira. Mkazi mmoja wa Jerusalem aliyejaribu kukaribia msikiti huo hii leo anasema walishambuliwa na polisi.
Mwanzoni waumini walikuwa ndani ya msikiti, milango ikiwa wazi, halafu mabomu ya kutoa machozi yakifyatuliwa ndani. Watu wakaanza kutaabika. Mimi nilikuwepo kule Bab ar-Rahma katika dakika 30 zilizopita na kuanza kufyatuliwa guruneti na kututawanya kwa nguvu.
Palestina wamekuwa wakiwarushia mawe polisi ambao kwa upande wao walikuwa wakijibu kwa kufyatua risasi za mpira na mabomu ya kutoa machozi, ambapo sauti kubwa za mabomu na makelele ya waandamanaji yamekuwa yakisikika hii leo kutoka uwanja mkubwa wa msikiti huo ambao ni sehemu takatifu kwa Waislamu na Wayahudi. Ghasia hizi zinasemekana ndio mbaya zaidi tangu mwaka 2017 huko Jerusalem Mashariki, zilizochochewa na ugomvi wa muda mrefu kutokana na juhudi za walowezi wa Kiyahudi kutaka kuwaondoa Palestina wanaoishi katika mji wa kale wa Jerusalem tangu mwaka 1956. Mahakama ya chini ya mji huo ilikubaliana mapema mwaka huu na madai ya walowezi hao kuchukua nyumba za familia 28 katika mtaa wa Sheikh Jarrah. Lakini mahakama kuu iliyokuwa isikilize rufaa dhidi ya kesi hiyo hii leo imeahirisha kikao kufuatia ombi la Wizara ya Sheria kwa hofu ya kuzuka ghasia zaidi. Mkazi wa mtaa wa Sheikh Jarrah, Nabil Kurd, ambako wanaishi familia wa Palestina wanaotaka kuondolewa, anasema Wayahudi hawajabadili mawazo yao.
Wana mkakati ule ule, wanataka kuwaondoa Wapalestina. Wanatafuta kila njia za kutuondosha sisi wa Palestina. Njia walizokuwa nazo zimefungwa hivi sasa, wanatafuta njia tofauti. Lakini sisi tunaishi hapa katika nchi yetu, ardhi yetu, na hatutakubali kuondoka.
Ghasia hizi zimeenea hivi sasa katika ardhi zote za Palestina huko Gaza na ukanda wa Magharibi pamoja na Jordan. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas amesema anawaunga mkono mashujaa wa Al-Aqsa. Jumuiya ya kimataifa imeeleza wasiwasi mkubwa kutokana na ghasia hizo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kukutana hii leo kutokana na ombi la Tunisia katika kikao cha faragha. Nao wajumbe wa kamati ya Mashariki ya Kati, yani Umoja wa Ulaya, Russia, Marekani na Umoja wa Mataifa pamoja na Papa Francis wametoa wito wa utulivu kurudi katika eneo hilo takatifu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ni lazima kwa maafisa wa Israel kujizuia na kuheshimu haki za watu kukusanyika kwa amani. Mataifa ya Kiarabu pamoja na yale sita yaliyoanzisha uhusiano na Israel hivi karibuni yamelaani utumiaji nguvu unaofanywa na Israel. Marekani pia imeeleza wasiwasi wake kutokana na ghasia hizo na kutoa wito wa utulivu kurudi katika mji huo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Na kamishna wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia wakimbizi UNHCR Jumatatu amesema wahamiaji haramu 600 wameokolewa katika ufukwe wa magharibi mwa Libya. Baadhi ya watu 600 wamerejeshwa leo Tripoli na Zawiya na walinzi wa ufukweni, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, shirika la kuhudumia wakimbizi limeandika katika mtandao wake wa Twitter leo. Mwaka 2020 idadi ya wahamiaji haramu 11,891 waliokolewa na kurejeshwa Libya. Shirika la Umoja wa Mataifa la Uhamiaji IOM limesema, likigusia kwamba wahamiaji 381 walikufa na wengine 597 hawajulikani walipo katika njia ya kati kupitia bahari ya Mediterranean katika kipindi hicho. Libya imekuwa njia kuu inayotumiwa kuondokea ya wakimbizi wengi haramu wanaojaribu kukatisha bahari ya Mediterranean kuingia barani Ulaya. Wahamiaji waliokolewa waliishia katika vituo vya kupokelea vilivyojaa watu wengi huko Libya, licha ya kutolewa wito wa kimataifa kufunga.
Na moja kwa moja tunaanzia barani Ulaya ambapo shirikisho la soka barani humo linatarajia kuamua hatma ya mchezo wa fainali ya klabu bingwa Ulaya Jumatano kama itaahirishwa kutoka Istanbul kwa sababu ya masharti mapya ya kusafiri ya janga la COVID-19.
UEFA ilitarajiwa kukutana na maafisa wa serikali ya Uingereza leo kujadili njia za kufanikisha fainali hiyo bila kuathiri lolote. Chelsea na Manchester City zinakutana Mei 29 katika mchezo wa fainali, lakini mashabiki wameelezwa kutosafiri kwenda Uturuki baada ya nchi hiyo kuwekwa katika orodha ya mataifa hatari kwa maambukizi ya virusi vya korona. Uwezekano uliopo ni kwa mchezo huo kuchezwa katika uwanja wa Wembley, lakini uwanja huo umepangwa kutumika Mei 29. Hata hivyo, inaaminika kwamba mchezo huo wa Wembley unaweza kufanyiwa utaratibu mwingine endapo UEFA itawasilisha maombi rasmi na endapo bodi itafanya uamuzi huo. Bingwa wa mbio za magari za Formula 1 Lewis Hamilton amesema anataka kukamilisha mkataba mpya na timu ya Mercedes kabla ya mapumziko ya mbio za Formula 1 katika kipindi cha majira ya joto. Dereva huyo mwenye umri wa miaka 36 alisaini mkataba wa mwaka mmoja na timu hiyo ambayo ni mabingwa wa dunia. Amesema baada ya kushinda mbio za Jumapili za Spanish Grand Prix, kwa sasa hakuna haja ya kuharakisha kitu chochote, lakini tunapaswa kuwajibika na kuanza mjadala, alisema Lewis Hamilton. Kuchelewa kwa mazungumzo ya mkataba wake wa mwaka jana kulitokana na kutopangwa. Yeye na mkuu wa timu yake Toto Wolff walitaka kusubiri mpaka baada ya Hamilton alipofikia rekodi ya juu kabisa ya ubingwa mara 7. Alexander Zverev ameendelea kuwa na kiwango bora kuelekea mashindano ya French Open kwa kushinda taji la pili la Madrid Open Jumapili baada ya kumfunga Rafael Nadal aliyewekwa katika fungu la juu kabisa katika viwango vya wachezaji wa tennis na baadaye kumfunga mchezaji nambari 4 Dominic Thiem. Zverev alielekea kumfunga Matteo Berrettini katika msimu wake wa pili. Mchezaji huyo nambari 6 wa Ujerumani pia ameshinda Mexican Open mjini Acapulco mwezi Mei. Zverev alishinda Madrid Open kwa mara ya kwanza mwaka 2018 katika fainali dhidi ya Dominic Thiem. Ushindi wake wa Jumapili unampa ushindi wa 4 wa Masters na wa kwanza katika kipindi cha miaka mitatu. Kwa upande wa wanawake, mashindano ya Madrid Opens, Aryna Sabalenka alimfunga mchezaji wa kiwango cha juu kabisa Ashleigh Barty. Mashindano ya Madrid yamekuwa ya kwanza nchini Uhispania kuruhusu idadi kidogo ya watazamaji. Mashindano ya Madrid Open yalikuwa ni miongoni mwa yaliyoahirishwa kutokana na kulipuka kwa janga la virusi vya korona hapo mwaka jana. Na mashindano ya majaribio ya riadha yamefanyika katika uwanja mpya wa Tokyo wa Olimpiki ikiwa ni siku mbili baada ya hali ya dharura kuongezwa mbele katika mji mkuu wa Japan, Tokyo. Mshindi wa mbio za mita 100 alikuwa ni Justin Gatlin wa Marekani akikimbia katika uwanja uliokuwa mtupu kabisa bila ya kuwa na watazamaji kutokana na janga la COVID-19. Mwanariadha huyo mkongwe anatarajia kushinda medali nyingine ya dhahabu katika michezo ya Tokyo, lakini hakuweka wazi kama ataendelea kukimbia hata atakapofikisha mita 40. Endapo atashinda, atakuwa mwanariadha mwenye umri mkubwa zaidi kuwahi kushinda medali ya dhahabu katika riadha za michezo ya Olimpiki. Ni hayo tu katika michezo. Mimi ni Idi Ligongo.
Shukran sana. Taarifa za michezo ndio zinakamilisha Duniani Leo kutoka hapa VOA Swahili, Washington DC. Na hivi leo basi, miongoni mwa habari tulizokuwa nazo ni kwamba maafisa wa Palestina na Israel wamelaani kuongezeka kwa ghasia kwenye uwanja wa msikiti wa Al-Aqsa na kwenye mitaa ya Jerusalem. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea matangazo haya, jina langu ni Mary Mgawe na kusihi sana utembelee mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine nyingi zaidi. Tutakuwa na ile Duniani Leo, tutakuwa na Duniani Leo, lakini vile vile makala ya afya, maisha na afya na Washington Bureau. Tuonane kesho.
Bringing women's voices to the conversation, and more than that, we're building a community of inclusion and empowerment.
Here in Kinshasa, campaigns to raise awareness against the spread of coronavirus are common, but getting that information to people who have no access to water, electricity, or money can be a challenge.
We are here at Kalerwe Market in Uganda, Kampala, where in this whole market, women are crying out for Their situations to change.
For women, it will be better for us.
I think a big thing for me is just being able to say that when these protests are happening, does it turn around into policy?
Our kids are raped every single day.
This movement got the government to listen. It really was powerful because it showed what is possible when men and women band together and say enough is enough.
It's not necessary anymore to climb on a car. I can be in any place to cheer with the people.